Mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya Redasa Production, tupo hapa leo katika kanisa hili la FPCT Jerusalem City Church na tumefika hapa kwa ajili ya ibada maalum ambayo ni ya sifa na muziki. Mpenzi mtazamaji, kuna matukio mengi ambayo yatakwenda kuendelea siku ya leo na kuna kwaya mbalimbali ambazo zitaenda kutumbuiza katika ibada ya siku ya leo na waimbaji binafsi. Na baada ya ibada tutaweza kuongea na watu mbalimbali kwa habari ya ibada kiujumla na vile ambavyo Mungu amehudumia katika ibada ya sifa na muziki. Basi mpenzi mtazamaji, tembea nami moja kwa moja tuende kuangalia ibada ya leo jinsi vile Mungu ataenda kuhudumia watu kupitia sifa na muziki. Usitoke hapo ulipo mpenzi mtazamaji, karibu.
Tunasema asante kwa kutupenda Yesu. Umetufia msalabani akikustahili Bwana. Yesu ni Mosaya. Tunasema asante Bwana. Tunasema asante kwa upendo wako. Tunasema asante kwa wokovu wako.
Nimekutana na vijana hapa baada ya ibada na tulikuwa na ibada ya baraka sana leo. Sasa ibada ya leo ilikuwaje kwako wewe mwenyekiti?
Ibada ya leo niseme ilikuwa ni nzuri, yaani nakosa maneno ya kueleza kwa vile ilivyokuwa nzuri, lakini niseme Mungu ni mzuri. Kwa hiyo tumeona uzuri wake, amefunua namna alivyo zaidi kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada ya pekee sana ambayo kwa mwaka huu itakuwa ni kumbukumbu kwenye maisha yangu, lakini naamini kwa kila mshirika aliye mahali hapa.
Katibu, unazungumziaje ibada ya leo? Katibu wa vijana.
Amina. Na mimi sitapishana sana na mwenyekiti kama alivyoeleza, ila anaweza nikajazia hapo tu kwa kusema kuwa kama ibada ni sifa moja kwa moja na Mungu anakaa kwenye sifa, inatupasa kwa mwanzo huu ambao hata uongozi wa juu wa FPCT uliona ni vyema kuwa na uongozi wa huu, kuwa na kipindi hichi cha sifa na muziki katika ibada zetu. Tunaamini ni moja ya direction ambazo inatakiwa tuzifuate kama sisi vijana na kanisa kwa ujumla, ili kudhihirisha hili kuwa Mungu anakaa katika sifa kama ilivyotokea leo katika ibada ya leo ambayo imekuwa ibada ya baraka na kila mmoja naamini amebarikiwa sana katika ibada hii ya leo.
Okay, leo tumeona tumesikia kwamba ilikuwa ni wiki ya sifa na muziki na wanasema ni kitaifa. Naomba kujua kwamba hii utaratibu umeanza lini na una muda gani mpaka sasa?
Utaratibu huu umeanza mwaka huu baada ya kupitishwa na taifa, yaani uongozi wa FPCT taifa ulipitisha kwamba tuwe na wiki katika mwaka wa sifa na kuabudu. Mtazamo wangu ni kufika katika utukufu mkubwa katika sifa na kuabudu, maana katika sifa Mungu anakuwepo, katika sifa Mungu anashuka. Ndio jambo kubwa sana. Kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri, maana uwepo wa Mungu ulikuwepo, watu wamefunguliwa, watu wamefarijiwa, watu wameinuliwa, watu wameondoka wakiwa wazima waliokuja na magonjwa. Ndio jambo kubwa ambalo limefanyika siku ya leo.
Ibada ya leo imeweza kuthibitisha kwa wale ambao walikuwa hawajui nguvu iliyoko katika kusifu, kwamba hata katika kusifu miujiza inaweza ikatokea, mapepo yanaweza yakaondoka, wagonjwa wanaweza wakapona, nguvu za Mungu zinaweza zikashuka. Hicho kitu kimeweza kuonekana dhahiri katika ibada ya leo. Hii wiki ilikuwa ni wiki ya idara ya sifa na muziki katika kanisa la FPCT. Kwa hiyo wiki hii yote ilitengwa kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kufanya kwa vitendo ile tendo la kumsifu Mungu ili kuthibitisha ile nguvu iliyoko katika kusifu. Kwa hiyo kanisa la FPCT lilitoa fursa hiyo kwa makanisa yote katika nchi ya Tanzania katika wiki hii yote kuanzia Jumatatu mpaka leo ambapo ndo tunahitimisha, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo ya kusifu na kuabudu Watu wanayaelewa, lakini pia wanaya experience kwa vitendo, ili waweze kugundua siri iliyopo katika hiyo. Labda aliyekuwa anamsifu Mungu kwa kutegea, labda kuanzia sasa atabadilika ili aweze kuendelea kupokea miujiza ambayo inaweza ikatokea kupitia sifa.
Kibali kwako, siku ambayo imepewa jina ya kwamba ni siku ya sifa, kukushangilia, kukuchezea, kukutukuza hata kwa ajili ya muziki. Nasi tumepata neema kuiona siku hii. Mungu wetu, jina lako libarikiwe.
Na bahati nzuri tumekutana na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la FPCT Jerusalem Temple. Ikiwa kama wiki ya sifa na mziki katika kanisa hili la FPCT, unazungumziaje kwa habari ya maono haya ya sifa na mziki kitaifa?
Kwanza niseme kwamba nimshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya, hasa nitoe tu shukrani pia kwa askofu wetu mkuu pamoja na kamati yake halmashauri kuu kwa kutupa ruhusa au kutambua huduma hii, kwa sababu ni huduma muhimu sana ndani ya kanisa, kutupa uhuru wa kuweza kuazimisha siku kama hii wiki nzima tukisifu na kuabudu. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana kwa sababu ya maono haya sasa ambayo katika mwanzo huu yameanza kwa udogo, lakini yanakwenda kuwa makubwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Basi leo katika ibada tumeona kwaya mbalimbali na waimbaji binafsi wakiimba kwa ajili ya kumsifu Mungu, lakini wewe kama kiongozi wa tawi hili unazungumziaje kwa mtazamo mzima wa ibada ya leo ya sifa na mziki?
Kwa kweli ibada ya leo imekuwa ya tofauti sana. Kumbe nimetambua na kuthibitisha lile neno kwamba Mungu wetu hukaa katikati ya sifa. Maana nimeona uwepo wa Mungu ukiwepo katika ibada tangu mwanzo mpaka mwisho.
Nini wito wako kwa habari ya washirika wa kanisa lako hili kwa habari ya uimbaji na sifa na mziki kiujumla?
Niseme hivi, tumefanya makosa kwamba tunafikiri kwamba kuna watu maalum ambao wanahusika na sifa na muziki, lakini nimekuja kutambua kwamba karibu kila mtu ambaye amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi anapaswa kutambua kwamba ni mmoja wa mtu ambaye anahitajika kusifu na kuabudu. Kwa hiyo semina inayofuata ambayo tutaifanya, na ni lazima tutoe kwa kanisa zima kwamba kila mtu binafsi katika hali yake anapaswa kujua umuhimu wa kusifu na kumwabudu Mungu.
Wewe kama mmoja wa wachungaji wa makanisa haya ya FPCT Jerusalem Temple unazungumziaje kwa habari ya mwaka ujao ambao tunaenda kwenda kuwa na wiki hii ya sifa na mziki kiujumla?
Niseme kama kuna watu ambao hawakupokea au hawakuazimisha wiki hii, niseme sasa wakati umefika kwa kila tawi na kila parishi na kila kanisa la mahali, jimbo na vitu kama hivyo, kuweza sasa kuweka msisitizo mkubwa kwamba kila mahali lazima wiki hii ichukuliwe na ipewe umuhimu wa kutosha.
Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kusikiliza mambo mbalimbali na ibada kiujumla siku ya leo, na hapa ndipo ibada ilipotendeka ambapo wana wa Mungu wamekwenda kumwimbia Mungu kwa viwango vingine. Tumeona kwaya mbalimbali pamoja na watu waimbaji binafsi wakimsifu Mungu kwa kupitia nyimbo na muziki. Basi mpenzi mtazamaji, endelea kututazama Redasa Production katika vipindi vifuatavyo.